Masuala ya siasa, kinyang'anyiro cha kukata na shoka kati ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga na naibu rais William Ruto kimeanza kupata sura katika eneo bunge la Msambweni baada ya mchujo wa chama cha ODM uliofanyika siku ya Alhamisi, ambapo Omar Boga alitajwa mpeperusha bendera ya ODM, huku Ruto akiweka karata yake kwa Faisal Bader ambaye ni mwaniaji huru. Boga atakuwa kitinda mimba wa Odinga. Wachanganuzi wanasema kwa uchaguzi mdogo wa Msambweni utatoa picha ya jinsi mambo yatakuwa katika kura ya maoni ya kubadilisha katiba na siasa za mwaka 2022 kati ya Odinga na Ruto. Lakini huyu Omar Boga ni nani? Ripota wetu ukanda wa Pwani Tobias Chanji anazamia wasifu wa Boga huku akipeana taswira ya kinyang'anyiro chenyewe.
Tarehe mosi Alhamisi mwezi Oktoba ilikuwa tarehe ya Omar Boga kuonja asali baada ya kuonja shubiri mwaka 2017. Boga ambaye ashawahi kuwa mwakilishi wadi angependa kusahau matukio ya mchujo wa mwaka wa 2017 ambapo alishindwa na aliyekuwa mbunge wa Msambweni marehemu Suleiman Dori katika mchujo uliojawa na vurumai na madai ya wizi wa kura. Masaibu haya yakamlazimu kuwania kiti cha ubunge kama mgombea huru na kupata zaidi ya kura 10,000 dhidi ya 22,000 za Dori.
Lakini unajua kwangu Gombato Bongwe, which is my ward, haikupigwa kura, kwa hivyo hesabu za huko hazikuingizwa, which means tungepiga kura ningekuwa nilishinda 2017. Lakini zikawa chaotic, nikaenda independent, I became number 2 kwa sababu nilikuwa sina resources.
Lakini ilipowadia Alhamisi, ukurasa ulibadilika na Boga kamlambisha sakafu mpinzani wake Nicholas Zani kwa zaidi ya kura 6,000 dhidi ya 500. Na alipokuwa akipokea cheti chake, Boga katangaza hali hatari kwa wapinzani wake.
Nataka tu kuwaambia watu wa Tangatanga, watu wa Msambweni wamejipanga na tuko tayari, na kiti hiki tutakilipa wakati ule.
Katika wasifu wake, Boga alikuwa mjumbe wa wadi ya Bongwe Gombato kati ya mwaka 2007 hadi 2013, kisha kama mwakilishi wadi kuanzia mwaka 2013 hadi 2017, ambapo pia alihudumu kama naibu kiongozi wa wengi katika bunge la Kwale na vilevile kama katibu wa ODM.
Mimi ni CEO wa Human Development Agenda. It's a human rights organization ambayo tuna deal na mambo na human rights issues na pia na mambo na development ya youth na women, ku empower women and youth, ambayo pia juzi ilinipata nikapata nafasi ya kwenda Amerika kwa ile kitu inaitwa IVLP, International Visitors Leadership Program.
Mchujo huu bila shaka, kulingana naye, unampa nafasi kulipiza dhidi ya jamaa wa Dori ambaye ni Faisal Bader. Faisal kama anavyojulikana ni mpwa wake marehemu Dori na anaungwa mkono na mrengo wa Tangatanga unaoongozwa na naibu rais William Ruto.
Kwa governor yuko na sisi, mimi mjumbe wa Lungalunga tuko pamoja, mjumbe wa Kinango ambaye ni Benjamin Tayari tuko pamoja, mjumbe wa Matuga tuko pamoja.
Mimi siko ODM, mimi siko Jubilee, mimi na contest as an independent candidate and I'm ready for the by-election come 15th of December.
Kwa mujibu wa chaguzi za awali, eneo la Pwani limekuwa ngome ya ODM, lakini je, ngome hii itasalia au itagura?
That means that ODM, having had a handshake with President Uhuru Kenyatta, will definitely be able to garner more support from both Jubilee, part of Jubilee, and ODM itself.
Na japo gavana wa Kwale Salim Mvurya na naibu wake Fatuma Achani wanamuunga mkono Faisal, japo kimya kimya, vyama vya ODM, KANU na Jubilee vinamuunga mkono Boga, hivyo kutoa taswira ya jinsi siasa za kubadilisha katiba na kura za mwaka 2022 zitakuwa baina ya Ruto na Odinga.
Mvurya comes from the community that fully supported him. There's going to be a need for Mvurya to come out clearly and align either with the handshake group or with the deputy president. The incoming of Mohamed Ali from Nyali, Owen Baya from Kilifi, and Mwashetani, who's also a member of parliament in Lungalunga, that might actually make a difference.
Wengine wanaowania kiti hiki ni aliyekuwa waziri msaidizi wa utamaduni Marere Wamachai kupitia chama cha Vision na Charlotte Mariam kama mgombea huru.
Wawaniaji wote wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC mnamo tarehe 15 Oktoba ambao ni mwezi huu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Haya, mtazamaji, ndio karata ya siasa hiyo. Baadhi ya wakulima walioacha ukuzaji mahindi.